Spotlight.
2024, ladies and gentlemen, live in direct kutoka Kinondoni, Hana na Sifu, niko na my big brother, big bro legend Kigogo.
Unajua Lost Boys au unasemaje? Bana, Edo nimemuuliza wewe unajua hao jamaa wanaitwa nani? Lost Boys walishawahi kuja Tanzania waje na mmoja wao anaitwa Mr. Chicks anapenda the game. Huyo ndo the lead singer Mr. Chicks. Wakati anaperform Diamond, mimi mwenyewe nilikuwa darasa la saba. Alikuwa anawapa mikono wabongo wa Diamond Record. Alafu na mtoto mmoja akaja koshi nalo. Mdogo nini?
Natamani nijue jamaa sasa hivi ana hali gani, kama mkwanja au nini?
Ah, huyu jamaa kwa baharia tu. Unajua it was very expensive ring. Mr. Chicks alilia sana.
Bwana, design kama hiyo tumeanza mwaka 2024, alafu mzee Kigogo amenipa story fulani vya way back kipindi hicho kwa Tanzania bado sijazaliwa. Anyway, tuko hapa tunapiga story kuzungumzia muziki wake na nini.
Umeona kazi.
Bwana, mambo vipi president?
Alhamdulillah. Naomba nimtambulishe kwanza first aid au ni assistant personal wa Mheshimiwa Diwani.
Okay.
Ni rafiki yangu miaka mingi sana, Edo Star. Naona watu tumefanya kitu leo. Tunawa surprise watu lakini tunakuja zaidi vizuri.
Yeah, sure.
Burudani kama hii unaweza kuipata warehouse, very expensive.
Sana.
Wasaidizi
Na leo nimedondoka na Nasifu hapa.
wasaidizi Free.
Free.
Hakuna longolongo.
Sasa nimekutafuta mzee Kigogo, tuzungumzie muziki wako, lakini sasa umekuwa karibu sana na rafiki yako wa zamani Jide, mastori yamekuwa mengi sana, nikaona mwaka jana mwisho mwishoni ya kuletea zawadi ukafurahia, ukasema wow, hii ni zawadi expensive ambayo Jide ameniletea na kadhalika, lakini mengi zaidi mwaka 2024 umeingia, alhamdulillah, tumeuona mwaka.
Ndio. Ni kweli.
Kigogo, umejipangaje na huu mwaka mzee wangu?
Sasa hivi bana nina principle moja, sitoi mipango. Nikitoa mipango kuna watu wanapapaa sana, si unajua? Kuna mawishi. Kwa hiyo hawapendi kwanza movement.
Yes.
Kwa hiyo na surprise. Mipango yangu utaiona tu itatokea. Wewe ni you're my very closest friend. Nakujua toka uko mdogo Zanzibar tumekutana hadi sasa hivi umekuwa kibonge, umetengeneza na nani mavitambi nini. Alafu mimi usiniletee mambo ya misomisondo wewe na makoti yako ya mitumba. Usiniletee misomisondo mtoto mdogo, makoti ya mitumba makubwa. Sitaki.
Sawa Kigogo,
Mtoto misomisondo. Makoti yako makubwa ya mitumba nini yote. Sitaki.
mpango tutaiona tu.
Mipango it will be surprised because you know what, sometimes when you speak about it, you will never end up taking that.
Sure.
Yeah.
Game kama imebadilika kidogo, watoto wamekuwa kama wana hasira hivi, akina Mario, akina J Melody. Ukiwasikiliza alafu ukivuta picha na way back ulipokuwa TID yule wazeze, bado hujasikiliza.
Lakini sijawasikiliza bado.
Kama upata nafasi kuwasikiliza alafu
Sasa hiyo una presume. Alafu maswali mengine ananiuliza Edo magumu kweli. Nipe muda niende nyumbani nisome vitabu, nifuatilie internet au vipi? Lakini pap pap, ah wewe mtoto mdogo wewe. Eh bana, usiniletee misomisondo makoti yako ya mitumba.
sawa, unaionaje game kubadilika TID?
It's a very fantastic movement right now, lakini these guys wana favor na advantage ya technology sasa hivi. Lakini sisi ambao tume establish sounds za Tanzania ambazo zimeelimisha jamii, ambazo zimefanya Kiswahili kimefika international. Ukifika Cape Town pale kuna university ambayo inatumia sauti za Lady Jaydee na nyimbo za TID kutoa maudhui kwa Uswahili, hata filamu ya Girlfriend pia. Lakini serikali yetu inatuacha. Imagine TID amezunguka nchi zote Afrika Mashariki, ameenda Juba, ameenda Kenya, ameenda Burundi, ameenda Congo, ameenda Burundi, ameenda Rwanda, ameenda Uganda, ameenda Marekani, ameenda sehemu zote.
Kongo.
Imagine anatumia gharama zake kutangaza Uswahili na watu wengine wanajua Uswahili unatokea Tanzania, lakini sisi wanatuacha.
Unahisi labda nini kifanyike legend ili movement ikae sawa na kadhalika?
Wanatuacha. Unajua ukiwezesha talent mambo mengi yanafanyika. Unasemaje Edo?
Ndio.
Unajua hata Diwani Nyamwija namkubali sana mheshimiwa, huyu ni mdogo wangu, lakini he has a positive think. Umeona anasema top band ije hapa ipige toka jioni. We invest in Equipment tuna invest, tunatoa pesa. Kwa sababu gani tusitumie? People that don't see the inner cycle. Lakini tunaonyesha watu kwamba tuna consistency, sio watu, tunaonyesha serikali kwamba tuna consistency na tumetumia bajeti zetu binafsi kuitangaza Tanzania, kuiweka Tanzania on the map.
Mwisho wa raundi ya pili, pambano linaendelea ni pambano kati ya Hussein Athumani red corner na Kibwana David katika blue corner.
Umenielewa? Now it's their time waingie watu support. Umenielewa? Especially me. Kwa hivyo nakwambia.
Ulitaja Uganda hapa, niliona mwisho mwaka jana rafiki yako wa way back kwa zamani kabisa Jose Chameleone alikuwepo hapa, ukaondoka kama ukafunga safari ukaenda Uganda.
Hili pambano ni pambano la
Labda je, kuna project yotegemea au ndio bado hatutangazi movement, wataona tu harakati?
Project ipo. Project ipo. The worst part is like I cannot give you more details. Lakini project ipo na Jose Chameleone alinialika Uganda, nimefanya production nyingi, nimefanya a lot of broadcasting, nimetengeneza some few money connections, natakiwa nirudi tena.
wasakuzi mfululizo tunaenda raundi ya pili.
Yeah, he's my good friend. I love him. Au unasemaje?
Mtu provided home nini kama vile nakuchia watu.
Kabisa. Kabisa.
Tunazungumzia kubadilika kwa game. Kumekuwa kuna wanawake wanafanya muziki, lakini hatuwezi kusema labda ni 50%, kwa sababu tukitaja ile list A ya wanawake wanafanya music hawafiki hata 20. Labda TID ukipewa nafasi katika hawa dada zetu wanafanya music, labda ni dada gani sawa na mimi nikimshika yule mkono naweza nikampeleka zile level ambazo mi zamani nilikuwa.
Kuna demu mmoja huyu nilijaribu kwenda naye kwa Rayvanny kutengeneza mziki lakini hatukumaliza. Mtanzania anaimba sana. Unamuita nani? Bruno Mars? Ni Bruno Mars au nani?
Mimi Mas yake pale someday.
Huyo Mimi Mars. Yuko na special voice. Lakini I don't know why, yani
Bruno Mars.
I didn't mean that. You know, sometimes I'm getting old.
Yeah.
Huyo noma.
Mimi Mas.
Bana, tuanze kwa performance. Huyo
Bwana mzee kidogo.
mkali, mtoto mdogo huyo. Is there anything you want from me? I have a performance. I have performance tomorrow.
Mimi sikuchoshe bwana.
I have performance every time. I'm busy. Usiniletee mambo yako ya miso misondo, makoti yako ya mitumba, mtoto mdogo wewe.
Spotlight.